لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان، وبعد. Enyi kusanyiko la Waislamu, tunaangazia katika khutba ya Ijumaa ya leo miongoni mwa masala muhimu ambayo atakiwa Muislamu kushikamana nayo katika maisha yake ni swala la kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khatamal anbiya'i wal mursalin, mwisho wa kwisha wa mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani katika kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mna fadhila nyingi ndani yake, mna faida kubwa kubwa ndani yake, mna neema mbalimbali ndani yake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea kupitia kwa ulimi na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa faida na fadhila kubwa za kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam ni kwamba yule amsaliaye Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi anakuwa ni mwenye kutekeleza amri ya Allah subhanahu jalla wa ala, kwa sababu swala ya kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam ni jambo aliloliamuru Allah azza wa jalla katika Qur'ani yake tukufu. Akawaambia waumini kwa kuwalingania kwa tamko la iman, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Akawapa amri ambayo amri hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwanza yeye mwenyewe ndiye aliyoitekeleza, akafuatiwa na malaika, na ndio watatu wakaambiwa waumini nao kadhalika waitekeleze amri hiyo. Amri hii ni amri ya kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri ambayo ameitekeleza yeye jalla wa ala wa kwanza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Sasa amri ya tatu ndio inakuja kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, nanyi enyi mlioamini, sallu alayhi, msalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasallimu taslima. Faida ya pili miongoni mwa fawaid nyingi na fadhila za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuwa katika kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, yule amsaliaye Allah subhanahu wa ta'ala humsalia yule anayemsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam sala 10. Imethubutu katika Sahih Muslim kutoka kwa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, man salla alayya wahida, yule anayenisalia mimi mara moja, sallallahu alayhi ashra, Allah azza wa jalla humsalia mara 10. Na maana ya sala ya Allah kwa waja wake, maana yake kama alivyoeleza Abu al-Aliya, alivyopokea Imam al-Bukhari katika Sahih al-Bukhari, maana yake ni Allah azza wa jalla kumtaja mja yule kwa uzuri, kumsifu mja yule anayemsalia mtume wake sallallahu alayhi wasallam fil mala'i al-a'la, mbele ya malaika wake watukufu, kumtaja yule Muislamu kwa vizuri. Unaonaje pale unaposema Allahumma salli wa sallim alayhi, wakati huo Allah azza wa jalla anakutaja wewe Muislamu mara 10 mbele ya malaika wake alkiram, anakusifu mbele ya malaika alkiram 10 marat, muqabil salatuk alwahida, katika mkabala wa sala yako moja Allah subhanahu wa ta'ala akusalie mara 10. Na miongoni mwa faida na fadhila za kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufutuliwa kwa madhambi na kupaishwa au kupandishwa kwa daraja. Muislamu amsaliaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata fadhila hizi mbili, ilivyokuja katika hadithi ya Anas kaipokea Imam an-Nasa'i radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, amsaliaye mara moja Allah azza wa jalla humfutia madhambi 10 na humpandisha daraja 10. Allahumma salli wa sallim alayka ya Rasul Allah. Miongoni mwa fadhila za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ni sababu ya Allah azza wa jalla kuitikia dua ya Muslim. Hakuna wakati, hakuna pahali, hakuna ibada ambayo utaifanya ndani yake haina dua. Katika kila ibada tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Pengine unafahamu hilo au hulifahamu. Wakati mwingine unaweza kuomba dua bila ya wewe kujitambua.
Labda katika hali ya ghafla au nisyan. Lakini al-ibadat, al-ibada hiya dua wa dua huwa al-ibada. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ya kwamba yule anayemsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitikia dua yake. Kamsikia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja sahaba anaswali, akasikia ya kwamba sahaba yule hakumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuimaliza swala yake, Mtume alayhi salatu wasalam akamwita yule sahaba, akawaambia sahaba wenziwe, ajila hadha, huyu kafanya haraka katika dua yake. Akamwita akamwambia, idha salla ahadukum, mmoja wenu anaposali na kuomba dua, falyabda bitahmidillahi azza wa jalla wa thana'i alayhi, na aanze kwanza kwa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi. Baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsifu, aje katika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo baada ya hapo uombe utakalo, na ndio inakuwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitikia dua yako. Miongoni mwa faida nyingi na kubwa kubwa za kumsalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ndani ya kumsalia salawatu rabbi wa salamu alaihi ni sababu ya Muislamu kuondokewa na huzni, ni sababu ya Muislamu kuondokewa na ghamu na hamu, na mambo yanayomkera roho, na mambo ya tabu yanayokushughulisha moyo. Allah azza wa jalla huyaondoa hayo kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ubay bin Ka'b kwamba amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, mimi nakusalia ya Rasulullah kwa wingi, sasa unanishauri vipi ya Rasulullah, unanielekeza vipi ya Rasulullah katika swala zangu nikuswalie kiasi gani katika yale maombi mimi ninayofanya? Je, nikujalie robo? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, mashita, niswalie kiwango utakacho ya Ubay. Ubay akaongeza akamwambia, ya Rasulullah, je, nikufanyie katika swala zangu yale maombi ninayokujalia kwamba nusu yake ndio swala yako, swala ambazo nakuswalia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mashita, niswalie kiwango unachotaka, idadi utakayo ewe Ubay bin Ka'b. Ubay akaongeza tena akamwambia, ya Rasulullah, athuluthain, nikuswalie thuluthi mbili ya Rasulullah katika yale maombi na swala ambazo mimi naswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mashita, utakalo. Lakini katika hayo yote matatu aliyomtajia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa in zitta fa huwa khairun lak, lakini ukiongeza ni bora kwako ewe Ubay. Mwisho Ubay bin Ka'b amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aj'al laka salati kullaha, basi nitakusalia swala zangu zote zitakuwa kwa ajili yako ya Rasulullah, dua yangu yote itakuwa ni kukusalia wewe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhan tukfa hammak wa yughfar laka dhanbuk, ukiwa utafanya hivyo ewe Ubay, kwamba utaniswalia mimi kwa wingi huo ulioutaja, basi fahamu ya kwamba hamu yako na mambo ya ghamu na mambo ya huzni yote Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea na madhambi atakufutia. Ayuha almuslimun, tumsalieni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Hii ndio haki ya uchache kabisa ambayo tuweza kumfanyia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyotuletea, kwa yale aliyotufanyia. An hadana biidhnillahi tabaraka wa taala ila al-iman, ametuongoa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na matakwa yake na mapenzi ya Allah jalla wa ala, akatujalia leo sisi tukaona nurul iman, tukaona leo nurul hidayah, tukaona leo nurus sunna, tukaona leo nuru tauhid. Hadha kullu bifadli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salah.